Magoli mengi kwenye mchezo mmoja.
Unajua iko kitu kwa Young Africans sio kitu cha ajabu, kimekuwa ni kitu cha kawaida, kimekuwa ni kitu ambacho tumekizoea. Young Africans bila kufanyiwa figisu za nje ya uwanja, bila marefa kuwaletea hujuma, hii ndio Young Africans. Utashuhudia mtu anakula goli 5, goli 6, goli 7, bado kuna mtu anakuja kula goli 8 kabla NBC haijaisha. Yaani kuna mtu anakula goli 8 kabla NBC haijaisha msimu huu, mzunguko wa pili, kuna mtu anakuja kula goli 8.
Zawadi ya Valentine umeipokeaje leo?
Hii zawadi ya hatari sana. Sisi wanayanga tumeikusanya wote, tumeipeleka kwa Mobeto. Yaani hii tumeipeleka kwa shemegi Mobeto, tumempelekea kwa sababu anatutunzia kijana. Kijana naona anamuweka mahali salama. Kwa hiyo zawadi ya leo, maokoto ya leo, leo unajua ameokota wawili. Kama wanaiga na hii waige. Sawa?
Jobu.
Tukiokotesha mmoja mmoja wanaiga. Sasa hivi tunaokotesha wawili wawili. Kama wana pulling waige na hii waokotesha leo, kaokota Dickson Job, kaokota na Stephane Aziz Ki kwa ajili ya kwenda kumpelekea shemegi okoto la Valentine Day. Si unajua shemegi yetu anapenda maokoto. Kwa hiyo tumemkusanyia kapu leo, tumempelekea.
Lakini nyie ndio ambao mlitoka wazi mkasema miongoni mwa vitu vinavyomharibu Aziz Ki ni stare zake ikiwemo Hamisa.
Ngoja nikwambie kitu, mimi nilishai kuhojiwa mara kibao tu, sawa, na nikasema ukweli kabisa. Moja ya kitu ambacho hakiwezi kumtoa mchezaji kwenye reli, sawa, ni mahusiano. Kinachomtoa mchezaji kwenye reli ni mapombe, masigara, mashisha, sijui umeelewa. Hizo zinapunguza fitness, lakini hivyo vitu vingine vinahitajika. Ulaya wenyewe wachezaji wanashauriwa kwenda nje wakakutane na wake zao ili waboreshe fitness, sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi wanayanga hakuna aweza kulalamikia kitu kama hicho, sijui umeelewa. Ukiona analalamikia hivyo au ni makolo na ni wivu tu. Sasa tumewaonesha kitu kimoja. Ujue dawa ya mtu anakufanyia mambo gani?
Kumbe yule Simba.
Mobeto Simba, sijui umeelewa. Haya, tumeenda kuchukua jiko kwao, tumeoa kwao. Jinsi kuwaonesha kwamba sisi wababe tumeenda kuchukua jiko kwao. Sijui umeelewa. Sasa kama wao wanaweza wajibu mapigo. Tumeoa kwao, leo tumeioa Simba. Azizi kaoa Simba. Sasa kama kaoa Mobeto maana yake kaoa nini? Kaoa Simba Azizi. Sisi wanayanga wote ndugu kwa Stephane Aziz Ki, wote na sisi tunaoa Simba.
Meruhusu goli kama kawaida yenu. Hapo sasa unaamini sasa Diarra ametoboka?
Hapana, sio kweli. Hiyo inatokea ni mpinzani wako. Unajua siku zote angalia magoli yanayofungwa Diarra. Diarra anafunguaga magoli bora sana kama mnajaribu kuangalia. Afungwe magoli ya kichaa kichaa. Kwa hiyo sometimes goli inapotokea, timu inapo concede goal, sio tu udhaifu wa kipa. Sometimes msifie anayefunga. Mbona goli ni zuri? Na ndio maana ukaangalia goalkeeper Djigui Diarra siku zote anafungwa magoli bora tu. Sijui umeelewa? Kipa bora anafungwa magoli bora. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kuona Diarra ana concede goli kama vile. Diarra kashachoka kuchukua golikipa bora jamani. Hizi tuzo inabidi agee madogo zake ma underground.
Maandiko yamekuwa mengi bwana, Diarra amechoka na anafunga magoli ya kizembe.
Hapana kitu kama hicho, ni kwamba yeye ndo amechoka kuchukua clean sheet. Sijui umeelewa? Amechoka kuchukua tuzo zile, inabidi awape sasa wengine wagawane, washindane. Sijui umeelewa? Diarra level alofikia sio ya kushindanisha na watu wengine. Ndio maana sasa hivi kama unamwangalia Diarra, hana noma. Sijui umeelewa? Yani yeye sasa hivi hana noma, hana pressure, hana mambo ya clean sheet sijui nini, hana shida nayo. Kama unajaribu kuangalia game ambazo ni za muhimu na game ambazo ni clear za kuchukua ni rahisi ambazo tunaziona kwetu. Diarra anaweza asidake mechi hizo. Unamwona Daka Micheli. Maana yake ni hatuna shida ya clean sheet wana Yanga. Sisi tuna shida ya ubingwa. Yaani sisi shida yetu ubingwa, na ubingwa mtauachia tu, mtake hamtaki. Tumeanza kumuoa dada yenu na bado tunakuja kuchukua ubingwa kwenu.
Mna alama 48 lakini kila ambavyo mnakaa kileleni Simba Sport hajacheza, akicheza mnashuka.
Kwani mara ile alivyocheza si alikuwa na yeye alikuwa hajacheza, lakini mwisho wa siku alivyocheza si bado tulibaki kileleni. Ligi bado mbichi. Yaani hii mwanangu tunasubiria wenyewe kwa wenyewe tuje tukabidhiane msukani. Mimi nakwambiaje, mimi nataka yeye aje anikabidhi msukani. Sitaki mimi huruma huruma. Huruma sio malezi. Wana Yanga huruma hatutaki. Mimi nataka yeye mwenyewe aje aniambie baba, baba mwenye nyumba chukua. Leo ameniambia nakuja kwa baba mimi mpangaji. Sasa angalia. Nimekuja mimi kweli mpangaji sikatai. Ila mpangaji mimi mwanachuo, afu mama mwenye nyumba yupo single, ndo kilichotokea leo. Mpangaji mwanachuo, alafu mama mwenye nyumba yupo single.
Anasema
Kwa katoa utamu leo mama mwenye nyumba.
KMC katoa utamu.
Katoa utamu. Sasa wewe yeye mwenyewe mpangaji ila akapangishwa chumba cha uani.
Lakini nyie mlisema, na wewe ndio ambaye ulitoka wazi ukasema mechi zenu zinachezwa, unalalamika.
Ndio maana
Mechi ya Jenerali Isamuhyo kule ulisema pia imechezwa. Mkishinda hizo kauli watu
ni ukweli usiofichika. Mwangalie juzi katoa penzi kizembe kabisa. Ile mechi walikaa wakaungana kwa ajili ya Young Africans. Uwezo wa JKT ni mdogo kwa kucheza na Young Africans, lakini angalia kilichotokea. Waliicheza mechi nje ya uwanja. Mwisho wa siku angalia, wanakuja jana wanatoa penzi kizembe tu. Amwangalie leo mwanaume anamkandika mtu ngapi? Sita. Yanga bila hujuma za nje ya uwanja.
Sawa, Yanga bila fitina zao, Yanga bila marefa wao wa mchongo mchongo, Yanga lazima ule 5 plus. Mimi nina kikosi bora, nina timu bora, nimewekeza, sijui umeelewa? Ndio maana tunatamba, yani sisi tuna uhakika. Na jamani nawaambia jamani, na wasi mtani jiangalie, mnara unapanda. Mnara unapanda, unatoka 5 sasa hivi umefika kwenye 6. Sawa, jiangalie utakutana nao mnara ukiwa uko kwenye level gani.
Israeli Mwenda alitoka Simba akabezwa beki mbaya. Leo amefunga sasa hapo.
Sio kufunga tu, na sio kufunga hii mechi ya tatu mfululizo Israeli Mwenda anaanza. Maana yake nini? Sisi Young Africans kama una uwezo tunakupa nafasi ya kucheza. Sio umeelewa? Sisi sio timu ambayo inamtegemea mchezaji mmoja. Huyu dogo katokea kwa Makolo kule. Kule alikuwa hapati nafasi ya kucheza, kuna mtu anapiga manyanga kinoma pale. Huwezi ukacheza mbele yake.
Wachambuzi wametoka wazi na kusema Shomari Kapombe beki wa muda wote angewekwa nje na Isra.
Beki wa muda wote vipi bwana? Tulikuwa tunaangalia kuna kipindi fomu yake ilishuka, lakini mwisho wa siku manyanga akawa mengi. Israeli Mwenda kuna kipindi alikuwa na fomu nzuri, lakini ikabidi akae nje. Watu wakamwekea kabisa kwamba hapa hapana, lazima uakae nje jamaa acheze. Mwisho wa siku mnamuona Yanga, sisi tunampa nafasi mtu mwenye uwezo. Ndio maana unaangalia kila mchezaji anacheza Young Africans. Yoyote anacheza. Kwa sababu gani? Tumetia pesa. Wachezaji ambao tunao kwenye kikosi chetu tunaamini ni wazuri. Kwa nini tusiwatumie? Sisi hatukalili kikosi. Kuna timu bwana ina wachezaji hao wamekalilika, hawatoki hao. Yaani wewe ukienda kubishana namba na wale ujue wewe hizo wametimu, sawa, au ukae benchi, chagua moja.
Niliwahi kusikia utofauti wenu na mashabiki wengine, nyie hamwezi kukubali kwamba timu yenu imeshuka kiwango.
Na hatutokubali kamwe, kwa sababu Yanga haiwezi kushuka kiwango kwa ligi ya NBC. Mimi labda uniambie CAF huko. Si umeelewa? Labda uniambie nipelekwe Premier League huko Uingereza. Lakini kwa ligi ya NBC hakuna kuniambia mimi nimeshuka kiwango.
Kimataifa umeshuka kiwango.
Yaani kimataifa nimetoka kweli. Maana yake performance yangu sio nzuri kimataifa, ndio maana nimeshuka.
Kocha wenu Mwalimu Miloud ndio mechi yake ya kwanza na ambayo anashinda, na alisema anapenda kufungwa mpaka watu wanamuhisi mkichaa. Kwa hiyo tunaweza tukaona magoli mengi.
Yule bwana Mjerumani, sijui umeelewa, yule ana tabia za Kijerumani. Yaani yule anapenda mambo ile. Wewe unataka kupishana na mimi? Njoo funga nikufunge afu tuone mwisho wa siku nani ana goli nyingi. Young Africans sasa hivi hatuangalii mambo ya clean sheet, sisi sasa hivi tunataka ndoo. Kama ndoo ili ndoo tuipate, sisi tunataka ndoo kwa staili yoyote ile. Wewe hesabu magoli yako uliotufunga, sisi tuangalie tutakao kupiga sisi. Sijui umeelewa? Na bado yani dozi imeanza, nasemaje? Umnala ambao unaendelea. Jiulize mtani, wewe unaocheza mechi zangu, wewe unaopambana na mimi siku zote, ambao nje ya uwanja una kazi ya kuleta mahujuma kibao. Sawa? Mmeletea hujuma na JKT pale. Mechi nyeupe kwetu ile, eti tumeenda kutoa sare mechi kama ile. Mwisho wa siku dogo ikafa jana. Mwangalie huyu mwanaume, mechi imechezwa clear hii. Walileta watu wao hapa tukawafukuza, tumewakimbiza leo hapa. Tumepalinda wenyewe leo hapa. Hajaingia mtu hapa. Leo mtu kala sita.
Shukrani baba.
Asante sana.
Simba!